Mimi nimefurahi kufika hapa Kapsabet Girls. I know that Kapsabet Girls is the only girls' school that has old boys. Yeah? Because this school started way back in 1924. This school is celebrating beyond 100 years. And I know of people who are old boys of Kapsabet Girls. It looks like a contradiction of sorts, but that is what it is. And that speaks to the great tradition of Kapsabet Girls. I have listened to what the bishop has said. I will be coming to hand over the church here, which I build with friends. And when I come to do that, we will discuss all the other matters. So nasema asante sana Kapsabet Girls kwa kutukaribisha. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, na mjue sisi kama wazazi wenu na serikali ya Kenya tunawapenda, ndio sababu mnaona tunafanya bidii tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na tukifanya yale yote ambayo nimesema hapa, na nyinyi kama wasichana ambao tunawapenda watoto wetu, pia na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Ni kweli? Mtafanya sehemu yenu? Mtakuwa na nidhamu? Mtafanya bidii? Kila mtu atafanya homework? Eh? Mbona sauti yenu iko chini hapo kwa homework? Kila mmoja wenu atafanya homework? Very good. So tukifanya sehemu yetu na nyinyi mkuwe na nidhamu, na kila mtu afanye bidii, kila mtu afanye homework, msikize walimu wenu, respect your parents and make sure that you stand tall as an alumni of Kapsabet Girls, the great tradition that we celebrate today. Nataka nimshukuru mjumbe wenu huyu injinia kijana kwa sababu ya kushughulika na mimi. Wakati nilisema nakuja Kapsabet, alisema you cannot do it without going to Kapsabet Girls. Thank you very much, Mheshimiwa. And all the other leaders of this great county, thank you very much for your support, your partnership, your contribution in making this county great and in making our nation greater. Asanteni sana kwa sababu tuko na shughuli ingine mingi, mtaendelea na sehemu hiyo ingine imebaki, na si nirudi tena lini? Ati kesho? Ati? Oh, prayer day. Ah, okay. Okay, I will consider. Halafu kuna watu hapa wameleta uchochezi wakasema ya kwamba kuna mambo ya mkate, sijui ndio. So wapi huyo school captain ako wapi? Haya, huyo mrembo hapo. Sasa wewe ndio kusema, si ndio? Eh? Hebu kuja hapa useme nisikie. No, acha kuja tu, acha kuja asimame. Come and speak for me.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief, Dr. William Samoei Ruto, the Governor Nandi County, Stephen Sang, and other honorable guests, good morning. Morning. My name is Ombongi J. Kwamboka. I'm the school head girl of the Kapsabet Girls High School. I take this opportunity to thank the President for coming to grace this occasion. It is a privilege and we do not take it for granted, right? So today is a big day for Kapsabet Girls High School. We've seen you. It was a dream and it is fulfilled. I believe that the promises that you've told us here, you're going to fulfill them. I am confident enough.
And I have no any doubt because I believe we ni mtu wa kusema na kutenda. So on behalf of the students, about the bread, we were just requesting that whatever it is, we will appreciate. Because I don't want to be specific on what we want, because the desires are a lot, right? Yes, but we believe that you are a man who is going to do it for us, and we want to say thank you, thank you.
Okay. Thank you very much, my dear. You said you are a small head girl of a great, you said what? What did you say? I was very careful on what she said. She said, small head girl of a great. That is phenomenal. So thank you very much for your comments. I confirm. Wakati uliniambia pale, uliniambia wewe ndio kusema. Na nimeconfirm kweli wewe ndio kusema. Because you have spoken on behalf of these 1,600 girls. And therefore, I'm going to give you and your teacher 1 million shillings to buy, to do, kufanya, eh? Si ndio? Kununua mkate, si ndio? Alafu nitarudi hapa siku hiyo ingine, tutakuja kuongea zaidi. Sawa sawa. Asanteni sana na mimi nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.